Mungu anapokuita lazima akupe, hata kama ni mafuta anakupaka. Utapakwa mafuta ambayo mwingine hajapakwa. Utapewa neema ambayo hata kama tunasali wote, kuna namna tu unachaguliwa, unafanya wa kipekee. Adui wako anapokuja anaanza kupiga mahesabu kwa ajili ya ule upekee wako. Anaenda Yerusalemu, mamajusi wanafika, wanamuuliza yuko wapi yeye aliyezaliwa? Haitoshi, mfalme wa Wayahudi. Ile neno mfalme wa Wayahudi, ile neno kuzaliwa haikumtikisa Herode. Herode ni sifa ya kifalme, sawa eh? Kilichomtikisa na kumsumbua kichwa, mfalme wa Wayahudi. Unaelewa vizuri eh? Ni mtoto mdogo lakini tayari ameshaonekana ni mfalme wa Wayahudi. Hiyo ikaleta shida. Kwa sababu ile neno mfalme wa Wayahudi ndio ilikuwa inampa ubora. Ndio ilikuwa inampa nini? Ubora. Mfalme akaambia shikeni njia, nendeni mkaulize 1 2 3, alafu mniletee habari. Wale watu wakaonya, msimrudie Herode kwa sababu ana hila. Ameshapiga mahesabu mabaya juu ya mtoto. Kwa hiyo msimrudie, tafuteni njia nyingine ya kwenda. Wakaondoka. Walipoondoka, Biblia inasema kwamba Herode akagundua ameziakiwa. Akawaua watoto wote. Hebu sema watoto wote wenye umri wa miaka 2 kushuka chini, kisa mtoto mmoja aliye bora. Katika jina la Yesu, hata kama watatuma bomu ya namna gani, isikupate wewe.
Amen.
Haya ni mahesabu. Tumemkosa, lakini hebu tujaribu kwa njia hii. Unaweza ukaona ni jambo limeletwa kama mkumbo fulani, kumbe anatafuta mtu huyu mmoja. Hii sheria iliyopitishwa ya kuabudu sanamu ya mfalme ilimepitishwa nchi nzima, lakini ilikuwa inamlenga Danieli.
Yes.
Mwambie ndugu yako, hivi unajua una ubora upi? Angalia tu. Halo? Ukiona unachambwa, hey, siku hizi unajifanya, sijui imepanda imeshuka, unajifanya mzuri sana, sijui imepanda, ni kwamba kuna vitu walivyotaka sehemu wakakosa.
Yes.
Na wewe unavyo.
Yes.
Na wewe unavyo. Na hata waende wapi hawapati. Sema Yesu nisaidie. Hata wafanye nini? Hapati. Nilipojua neema ya Kristo kwangu haikunisumbua watu wanaoona kwamba sina maana. Kwamba sina nini? Maana. Kwa sababu ile kuniona sina maana haina maana kwamba sina maana. Hata uongeje, upige debe, imepanda imeshuka, mimi najua nina maana. Unaelewa eh?
Yes.
Kama sina maana ni wewe ndio unajua, na kuna watu wanajua nina maana. Kabori Masaya, sema